Maisha ya familia ya Rita Waeni yalibadilika ghafla kutokana na mauaji ya msichana huyo aliyekuwa miaka 23 na ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha JKUAT. Huzuni ya tukio hilo ingali imemgubika babake mzazi.
As we speak, she would have graduated last year.
Familia imesalia kutazama baadhi ya picha ambazo Rita alipiga akiwa hai. Picha hizo zinaipa familia hiyo kumbukumbu ya kukata maini. Kidonda cha mauaji ya Rita ni vigumu kupona.
You can be sure we've had lots of memories with her. As a child we loved.
Rita alitoka nyumbani kwao tarehe 13 Januari mwaka jana akionekana mwenye furaha, pasi ya kujua yaliyokuwa yakimsubiri alikokuwa akienda. Rita alikuwa akienda kukutana na rafiki wa kiume. Muda mchache alikosekana kupatikana kwa simu na hiyo ikawapa wazazi wake wasiwasi kubwa. Jumapili iliyofuata familia ya Rita ilipata ujumbe uliodai pesa za ukombozi kumkomboa msichana huyo. Familia ilipokuwa ikijitahidi kutafuta pesa hizo, mwili wa msichana ukiwa umekatwa vipande ulipatikana kwenye chumba cha kukodi eneo la TRM Drive mtaani Kasarani hapa Nairobi. Mwili huo ulikuwa vipande na kichwa hakikuwepo. Rita alikuwa ameuawa. Siku tatu baadaye kichwa chake kikapatikana kwenye bwawa fulani huko Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Mchunguzi wa maiti ya serikali akiitaja mauaji ya Rita kama ya kushangaza.
Person who did all this also tried to clip up the fingernails for reason which I might not be able to know.
Kibarua kikawa kwa polisi kuendesha uchunguzi kumtia mbaroni mshukiwa wa mauaji. Polisi walipata picha za CCTV kutumia kwa uchunguzi wa kumtafuta mshukiwa. Licha ya hilo, familia ya Rita inasema ni mwaka sasa na polisi hawajapata majibu ya ni nani alihusika mauaji ya mwanao.
We've not received any communication regarding the investigation so far. We feel that the police could do better. If the real motive of this murder could be unraveled, then we would understand what really happened. And probably we will have a closure of some sort.
Mauaji ya Rita yalikuwa ya kutisha kuongezea kwenye idadi ya visa vya wanawake kuuawa hapa nchini. Sasa familia ya Rita inaiomba kamati ya jopo kazi iliyochaguliwa na Rais Ruto kuangazia kisa cha mauaji yake wanapoendesha uchunguzi.
And it's my call on this committee, among many other cases it may handle, to look into this particular case concerning Rita Waeni.
Rita alizikwa nyumbani kwao huko Wote Makueni. Polisi wakachapisha picha ya mshukiwa wa mauaji ambaye kufika sasa hajulikani aliko na wala hajatiwa mbaroni. Japo polisi wanasema uchunguzi wao ungali unaendelea, familia ya Rita inatilia shaka hilo ikisema ngoja ngoja hiyo inawakata maini. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.